ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Qala Allahu ta'ala fi muhkami tanzilihi, Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba yakhluqu ma yasha'u wa huwa al-alimul qadir. Sadaqallahu al-azim. Leo tutazungumza sana kuhusu stages ambazo mtu anapitia mpaka awe mtu mzima. Hapa tunarudi nyuma kidogo kukumbusha zile stages tatu ambazo tulieleza mtu hupita katika stage hizi. Tufula, yani mtu pale anapokuwa ni mtoto mdogo. Alafu kuna kuhula, yani mtu ameshakomaa, ni mtu mzima, anaweza akafanya chochote anachotaka mwenyewe, anaweza akajitegemea, na hapo anaweza akawa ni mtu tuseme amekamilika. Alafu kuna ile stage ya mwisho, mtu amekuwa sasa ni mzee, hajiwezi. Haya tuliyaeleza pale nyuma kidogo. Tulisema Mwenyezi Mungu katika neema zake kubwa amewapangia watu. Katika ule utoto anakupa vitu vitatu na anakunyang'anya moja. Kuna afya, kuna wakati na kuna mali. Anakunyang'anya moja. Anayekunyang'anya pale ni mali, lakini anakupa wakati, anakupa na afya. Stage ile ya utoto. Unapokuwa mtu mzima pia bado atakunyang'anya moja katika hizi tatu. Atakupa wakati, atakupa na afya, lakini atakunyang'anya, atakupa mali, atakupa na afya, lakini wakati utakuwa huna. Ulikuwa na wakati ukiwa mdogo, ulipofika umri mkubwa sasa unaweza kujitegemea, wakati unakuwa ni mchache kwa sababu kazi za majukumu yamekuwa mengi pale. Wakati wako wote utautumia katika yale majukumu, kutafuta maisha, kujiangalia namna ulivyo na namna utakavyokuwa katika maisha yako. Stage ya tatu, Mungu anakupa mali kwa sababu umekuwa ukichuma, anakupa na wakati, lakini anakunyima afya. Kwa hivyo ule wakati kama ukuutumia vizuri katika uzeeni, huwezi ukatumia ule wakati, kwa sababu hapa sasa ni katika hali ya afya, mgonjwa saa zote na mambo kama haya. Ndio hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anatuambia, Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin, Mwenyezi Mungu amewaumba mkiwa katika hali ya unyonge. Ndio ile stage ya mtu kuwa yeye ni mtoto, anategemea kila kitu. Hapo hana mali, lakini ana nafasi na ana afya. Kwa hivyo itategemea yule mwenye kumlea, hii nafasi wakati alionao atamsaidia vipi kujenga maisha yake. Anapokuja stage ya pili, wakati hana, kwa sababu ule wakati ni kushughulika. Ikiwa hakutumia ule wakati vizuri katika udogo, hapa atakuwa na matatizo. Hapo inakuwa ni kazi, kutafuta kulisha familia, kutafuta we mwenyewe maisha yako yasimame, kutafuta kujiendesha. Ukija katika stage ya mwisho ya uzee, hapo sasa wakati unao, mali unayo, umeshachuma, lakini afya huna. Ndio hizi stages ambazo tulizungumzia pale mwanzo. Na wanazuoni wamepanga, wanasema kama alivyotueleza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, maisha ya mwanadamu namna yamegawanyika. Qur'ani imeeleza unyonge, alafu ukapata nguvu tena ukarudi katika unyonge. Ule unyonge na uzee ukawa ndani yake. Hizi ndio stages tatu.
Wanazuoni wamepanga, wamesema miaka 20 ya mwanzo. Mtume salama anatuambia amaru ummati baina 60 na 70, umri ya umati wangu, yani zama hizi zetu, aghlabu mtu kuishi ni hapo 60 na 70. Wengi watakufa katika miaka ya 62, 3, 4 hapo. 70 wenye kupita ni bahati kubwa sana, na hata ukipita itakuwa sasa huko katika ardhalil umr, umri wa unyonge na uregevu mkubwa kabisa. Kwa hivyo miaka 20 inahesabika ni miaka ya mtu anapokuwa bado mtoto, yani bado yuko chini ya ulinzi, miaka 20 ya mwanzo. Miaka 20 ya pili ndio pale anajitegemea mpaka afike miaka 40, anakimbia huku na huku. Akishafika miaka 40 hapo sasa imefika umri, stage yake ya mwisho ile. Hapo bado anaweza akahesabika katika wazee. Mtu akiwa hajafika 40 lakini amepita 20 anaweza akahesabika kwa watu wazima. Akiwa hajafika 20 bado anahesabika katika watoto. Tulieleza pale mwanzo tukasema mtoto ikiwa hajafika miaka 7 yuko chini ya mama, lazima awe na mamake. Hata ikiwa mume amewachana na mke na wana watoto ama mtoto, itabidi yule mama amlee yule mtoto mpaka afike miaka 7. Miaka 7 atapewa mtihani kidogo aonekane. Kuna watoto wengine miaka 7 bado wajinga, hawajui chochote. Kuna wengine wanakomaa kabla hiyo miaka 7, lakini miaka 7 ndio average imewekwa pale. Ataulizwa masuala fulani fulani, akiweza kujibu yale masuala basi inaonekana hiyo miaka 7 ameitumia namna inavyotakikana. Hapo anaweza akakaa na baba ama akakaa na mama ama akakaa na wote. Hapo majukumu yameanza kwa baba na watu wengine katika mji. Hapo kuna marafiki, kuna majirani, kuna watu wengi. Wote wana majukumu ya kumlea yule mtoto awe mtoto ambaye atakuwa na manufaa katika huu ulimwengu. Anapofika miaka 10, miaka 10 hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mtoto anapofika miaka 10 ikiwa hataki kuswali, kwa sababu anaamrishwa swala, muru auladakum biswala wahum abna'u sab'a sinin, waamrisheni swala wanapofika miaka 7. Wakifika miaka 10 sasa mtatumia lazima waswali, na kuwakemea na kuwatisha, oh, usiposwali sikupi hiki, sikufanyii hiki. Miaka 10. Wafariqu bainahunna fil mawaji, na wasilale wasichana na vijana katika kitanda kimoja, mnawafarikisha wanapofika miaka 10. Miaka 15 hapo amekuwa ni baligh, albalighu alaqil, awe amebaleghe tena awe na akili. Kubaleghe ni pale anapoota pengine anaona maji yale yametoka hapo, na ikiwa ni msichana pengine ameanza kuona zile siku zake, hapa sasa anaambiwa ameshakuwa mtu mzima. Hapo inatakikana awe yale uliomfunza kwa udogo ule awe anayatumia namna inavyotakikana, kujua mwili wake, anajua imani yake, anajua nini zuri nini baya, ameshabaleghe sasa. Hapo sasa utakuwa na urafiki naye, kumvuta katika yale ya kheri namna unavyofanya, kwa sababu hapo sasa akifanya madhambi Mungu anamwandikia kuwa amefanya madhambi, na inategemea malezi, alipata malezi vipi kutokana na kule alikotoka mdogo mpaka akafika hapo miaka 15. Anapofika miaka 20 bado ni mtoto, lakini pale kuna khiari, unaweza ukampa kazi ukamwambia fanya kazi, unaweza ukamlea sasa kama mtu mzima, na unaweza ukampa majukumu fulani uone uwezo wake. Akishafika miaka 40 hapo sasa ndio amefika miaka ambayo hapo sasa ameshakuwa ni mtu amekomaa, anamjua Mwenyezi Mungu na anaweza fanya yale ambayo ameamrishwa, akijua anafanya kitu gani. Ndio Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ayuhan nas, enyi watu. Qur'ani inazungumzia watu wote, ndio hapo unakuta haizungumzii Waislamu wala waumini, inazungumzia binadamu. Nas ni watu. In kuntum fi raib, ikiwa mna shaka min alba'th, na kule kufufuliwa. Ikiwa mna shaka na kule kufufuliwa, fa inna khalaqnakum, sasa basi nimewaombeni nyinyi min turab, kutokana na mchanga. Mchanga tulieleza, Nabii Adam aliumbwa kwa mchanga uliofinyangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na wazazi wetu wanatuzaa kutokana na kile kinachotoka katika mchanga. Kile chakula wanachokula ndio kinawapa nguvu ya kupata yale manii ya kutumika ili mtoto apatikane. Na kuna baadhi ya vyakula unaambiwa ukitumia hii utakuwa nayo manii kwa mingi, utakuwa ni mtu, mambo kama haya. Kwa hivyo tumetoka kwa mchanga. Nabii Adam ametoka moja kwa moja direct kutoka kwa mchanga. Sisi tumepitia ile chakula kinachotoka katika ile mchanga. Madini mengi yanatokana na mchanga, tunakula sisi. Yale madini ndio tunasema tumetokana na hiyo, ambayo asili yake haswa ni mchanga. Thumma min nutfa, kisha tone la manii linapoingia katika uzao wa mama, hiyo ni stage nyingine. Thumma min alaqa, ile tone ya manii inapoingia katika uzao wa mama huchanganyikana na vitu fulani katika mwili wa mama, ikawa kipande cha damu. Thumma min mudgha, kisha ikachanganyikana ikawa kipande cha nyama, ikageuka ikawa mifupa, mifupa ikavishwa nyama. Kwa hivyo hizo ni stages mwanadamu anapata. Mwenyezi Mungu anakukumbusha, ikiwa huamini kuna kufufuliwa, basi zingatia kule ulikotoka. Ulitoka wapi? Ulitoka wewe si chochote, ulikuwa hujulikani wala hauko wala hauitwi chochote, lakini ukapatikana. Na kupatikana kwako Mungu akakupitisha hizi stages zote mpaka ukawa mukhallaq, kiumbe ambacho kimeshaumbwa sasa, una mikono, una kila kitu. Ndio malaika wanakuja wanakufuliza ile roho, alafu sasa unaanza kuwa mwanadamu ambaye unapiga piga ndani ya tumbo ya mama, unatafuta njia ya kutoka. Wa ghairi mukhallaq, mingine hufika pale ikawa mimba ile imeharibika. Linubayina lakum. Kwa nini Mwenyezi Mungu afanye mambo haya? Ili atubainishie ujuzi wake na utendakazi wake na namna Mwenyezi Mungu anavyoendesha mambo yake kwa mipango. Wanuqiru fil arham, tunatuliza katika uzao wa mama maana sha, kile tunachotaka kiwe. Mwenyezi Mungu akitaka uwe binadamu utakuwa binadamu, uwe mke uwe mume. Hapo sasa Mwenyezi Mungu anasema maana sha, tunachotaka sisi, ila ajali musamma, mpaka ule wakati uliowekwa. Thumma nukhrijukum tifla, kisha tunawatoa watoto sasa tifla. Thumma litablughu ashuddakum, kisha munafika katika ule mtu sasa kuambiwa ni mtu mzima, ni mtu sasa ameshakomaa hapo. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anatuambia hata idha balagha ashuddahu wa kamul 40 sana, mtu anapokamilika na akafika miaka 40. Mtu anaweza fika miaka 40 bado akili yake haijakomaa, watu ni tofauti, lakini miaka 40 ndio pale imewekwa sasa, mtu hapo ameshafika umri, ameshakomaa sasa. Yule mtu anaambiwa huyu ni mtu fulani, huyu ni amekomaa sasa. Huyu mtu anapofika ile miaka 40. Ndio katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hata idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana, akafikisha miaka 40. Hapo sasa amekishakuwa ni mtu qala. Hapo mtu akishafika hiyo miaka, hapo ndio sasa utambua kwa nini aliumbwa, kwa nini uko katika dunia. Ndio usema Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, Mwenyezi Mungu nipe uwezo, nipe nguvu ya kushukuru neema ambazo umenineemesha. An a'mala salih, ili nifanye mambo mazuri. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa a'mala salihan tarda, nifanye mazuri ambayo utayapenda. Waslih li fi dhurriyyati, na wafanye watoto wangu sasa, na watoto pale wawe pia watoto wazuri. Alafu ansema inni tubtu ilaika inni minal muslimin. Hapa sasa mtu anaingia, ndio tunaambiwa mtu akishafika miaka 40 ikiwa bado hamjui Mungu, hawezi kuingia katika ibada, hajisogezi karibu na Mwenyezi Mungu, basi huyu mambo yake yamekushaharibika, kwa sababu hapo itakuwa amekushazoea yale machafu na itakuwa ngumu kuacha. Kwa hivyo mtu ende na wakati namna Mwenyezi Mungu alivyopanga. Unapokuwa mdogo unaongozwa vipi na wenye kukulea? Unapokuwa mtu mzima yale maisha yako unayajenga vipi? Utaishi vipi? Utakuwa ni nani na utafanya kitu gani katika ulimwengu? Unapokuwa mzee sasa huna tena isipokuwa kuomba Mungu maghfira, kwa sababu kaburi liko karibu na wewe zaidi kushinda kule ulikotoka. Hizi ndio stages ambayo mwanadamu lazima awe nayo katika fikra zake. Na hizi stages tatu zinakwenda na miaka 20, 20, 20.
Ukizidisha hapo, basi hapo sasa wewe ni Mungu amekupenda tu na amekupa ni kitu kama allowance. Kuna ule mmoja mwanachuoni mkubwa ametengeza shair nzuri ambayo inatueleza hizi stages namna zinavyokwenda. Anasema Ibn Ashr min sinin ghulam, mtu anapokuwa na miaka 10 huwa bado ni mtoto, bado anahitaji msaada wa wale wanaomlea. Anasema rufi'at an nadhirihi al-aqlam, hapo huwa yeye na wale walio katika umri huo huwa hawaandikiwi madhambi wala hawaandikiwi ubaya wanayofanya, kwa sababu bado wako katika chuo, bado wanajifunza ulimwengu huu, sasa wanataka kukabiliana nao vipi. Kwa hivyo huwa yani hawana makosa, yani bado wajinga, na usiwachukulie pale kwa uzito na nini, lakini kuna kuwaonesha nyinyi mnaelekea katika maisha. Maisha yanatakikana mtu awe anaishi namna hii. Anasema wa ibna 20, na kijana anapofika miaka 20 liswabi wataswabi, hapo sasa anakuwa ni kijana na anataka kufanya yale ambao vijana wenzake wanafanya. Mtu anapofika miaka 20 ni hatari sana. Ndio Mtume salama anatuambia aljunun funun, wazimu ni aina nyingi, washababu shu'batun min aljunun, na mtu akiwa kijana ana sehemu fulani ya wazimu, kwa sababu anataka afanye mambo ambayo hata pengine aingie katika fikra za watu. Kwa hivyo anakuwa ni kama mwenda azimu, atataka vitu vingi, atataka kufanya mambo ambayo pengine akidhani yeye ndio yuko katika ulimwengu peke yake, na atataka kufanya mambo kuonekana, yani watu wamuone, watu wa nini, Ndio anasema wa ibna 20 liswabi wataswabi, hapo sasa ni ujana na kufanya yale wanayofanya vijana. Anasema laisa yuthnihi an hawahu malam, huwa hajali anachofanya, anajua kuna lawama, lakini anasema mimi nitafanya tu. Ndio yule president wa Amerika, nadhani ni Bush, aliulizwa, vijana wa Amerika wote hakuna yule amepita umri wa ujana bila kutumia ile drugs, na wewe je, umewahi Akasema mimi pia kuna wakati nilikuwa kijana na yale waliofanya vijana na mimi nilipita ndani yake, lakini alitumia maneno ya hikma. Anasema hakuna kijana ambaye hajapita katika mambo kama hayo. Alafu hajasema yeye alifanya, anasema na mimi pia nilipita katika hiyo stage, kuonesha yale waliofanya katika hiyo stage na yeye pia inaonekana alifanya. Kwa hivyo hapo sasa mtu wa miaka 20 huyu anatakiwa awe karibu sana na wazazi wake, awe karibu sana na watu wenye kumlinda, wenye kumuongoza na kumuonesha mabaya ni haya na kumuongoza. Wa 30 kuwa wa shabab, na mtu anapofika miaka 30 sasa hapo anakuwa na nguvu za kutosha. Na wahuyam walawa wa gharam, hapo sasa anakuwa anapenda, anataka wanawake, anataka magari, anataka kila kitu. Sasa hiyo sasa hapo ndio wakati ambao mambo kama haya yameingia katika damu yake. Anasema wa idha zada ba'da dhalika 10, akiongeza katika hiyo miaka 30 mengine 10 ikawa ni 40, anasema hapo fakamalun wa shadda, hapo sasa amekamilika na sasa nguvu zake zile zimefika mahala ambapo ndio mwisho, yani climax wa tamam, na ametimia sasa hapo anapofika miaka 40. Kwa hivyo hapo sasa anataka awe anamjua Mola wake, anajua ibada, anajua kuwafanyia watu mema, anajua jambo fulani nikifanya litawaudhi watu. Wa ibn 50 anasema marra anhu sibah, na mtu anapofika sasa miaka 50 huwa ule ujana sasa ametoka katika ule ujana. Fayarahu kaannahu ahlam, huona ni kama ndoto sasa. Yale aliyokuwa akiyafanya katika huo umri wa nyuma, akishafika miaka 50 huona ni kama ndoto sasa. Ndio yule mmoja aliambiwa, aliitwa Sheikh, akasema lastu bi sheikh, mimi si sheikh, yani mimi si mzee. Innama sheikhu alladhi yadubu dabiba, anasema sheikh ni yule mtu ambaye anatembea kwa mkongojo. Kwa hivyo sasa hapo mambo yote kwake ni hadithi tu, nilikuwa hivi, nilifanya hivi, anaona Yale kama ndoto, yani hawezi kuyafanya yale aliyokuwa akiyafanya tena. Anasema wa ibn 60, mtu anapofika miaka 60 hapa swayaratu layali, huwa sasa anaendeshwa tu na masiku. Anasema hadafun lilmanun wa hiya siham. Hapo sasa anaanza kuona kweli kuna kifo na watu wanaweza wakafa, na anaanza kuingiwa na uoga sasa. Yale alofanya akiwa kijana bila kujali anaweza patwa na balaa gani. Sasa hapa anaona nikifanya yale nitapata balaa. Mtu alikuwa akitoka usiku akitembea peke yake, hapa ukimwambia anza, kuna hatari, naweza nikadhurika, naweza nikaumia nikitoka wakati kama huu. Sasa kifo kinaanza kuja katika mawazo yake hapo akishapita hiyo miaka ya 60. Ndio katika hadithi tunaambiwa nini? Mtu anapokuwa kuna vitu viwili hukua na yeye, hubu dunia wa karahiyatul maut. Sasa kule kupenda dunia kunakuwa kwingi sana kwake, anatamani kila kitu, lakini anaogopa kuna kifo. Hapo sasa anajua naweza nikafa saa yote. Anasema na mtu anapofika miaka 70, aasha wakad kafa, anaishi katika ulimwengu na hali ya kuwa maisha yameshamtosha sasa. Yale hakufanya hana tamaa tena kuyafanya, yale hayawezi, anaamini sasa huu umri nilionao, hata nikitaka jumba pengine la kujenga miaka 5 6 itaniharibia wakati. Sasa pale ameshaishi maisha ya kumtosha, hapo sasa tamaa amekushakata. Kama alitaka wasichana warembo tena hana haja, anaona hata warembo wale wakimwangalia wanamuona huyu mtu wa miaka 70 nitampeleka wapi? Chochote kila akiona anaona kimempita wakati wake. Sasa hapo yuko katika hali kama ile. Anasema waataratu wasawis wasaqam, na hapo sasa anaanza kuingiwa na wasiwasi na maradhi sasa anaanza kumbana. Wa idha swara fi 80 shakhs, na anapofika katika miaka ya 80, balagha alghaya allati la turam, amefika mwisho ambao hatarajiki kitu chochote tena kwake, hatarajiwi tena huyu ana manufaa ama anaweza kuwa na kitu chochote tena. Sasa yeye ni mtu chini ya watu. Wa ibn 90, na mtu akifika miaka 90 anasema la tasalni anhu, usiniulize kuhusu watu wa miaka 90. Anasema fa ibn 90 ma alayhi kalam, mtu anapofika miaka 90 huyo hana hata maneno ya kuzungumza, hana cha kuambia watu. Sasa amefika umri ambao hata kama ana mazuri aliyoyaona kule mwisho, yeye tena hana wakati wa kuwaeleza watu kitu chochote. Wa idha tamma ba'da dhalika 10, na akiongeza miaka ingine 10 ikawa ni 100, fahuwa hayyun kamayit wasalam, basi huyu huwa ni mtu alio hai na ni kama alokufa. Yani hakuna tofauti kati yake na yule alokufa, ni kama sawa. Anaona vitu hawezi kuzieleza, ana mambo hawezi kuyakumbuka. Wengine hata mtu huweka viatu mahala, akiingia ndani ya msikiti akitoka ajue aliweka viatu wapi. Wengine hata uvaa mguu wa kushoto akatie kulia, wa kulia akatie kushoto. Anza fa huwa hayun kamayit wasalam, huyo ni kama maiti, yuko hai lakini ni kama alokufa, huyo tena hana. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani, wallahu khalaqakum, Mwenyezi Mungu amewaumbeni nyinyi, thumma yatawaffakum, kisha akawaletea kifo. Wa minkum man yuradu ila ardhil umr, kuna wengine Mwenyezi Mungu aweka umri mpaka umri kabisa mzee yule hajiwezi tena. Anasema likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a inna Allaha alimun qadir, ili asitambue tena kitu chochote. Huo sasa anakwenda tu kwa ile rehma ya Mwenyezi Mungu na ile huruma ya watu wanaokaa nao, ndio anamfanyia kila kitu. Wengine hata ukimwekea chakula pale hajui anakula kitu gani. Wengine hata ladha ile huwa hakuna. Wengine hata harufu ya kunusa hajui kitu kinanuka vizuri ama kinanuka vibaya. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, wama yu'ammaru min muhammarin wala yunqasu min umrin illa fi kitab inna dhalika ala Allah yasir. Na mtu hapati umri mrefu wala akapata umri akapunguzwa umri wake akaa na umri mchache, illa fi kitab, isipokuwa haya mambo yote Mwenyezi Mungu alikwisha yapanga. Kuna wengine watakufa wadogo, kuna wengine watakufa wazee, kuna wengine watakufa wakiwa katika hali mbovu, wengine hata hawajui chochote wanakufa. Haya mambo Mwenyezi Mungu ameyapanga ili mwanadamu ajitambue kuwa yeye hana chake, yeye ni mtu wa kuendeshwa tu. Mwenyezi Mungu anamuendesha namna anavyotaka. Hapo umri kama huu. Na tukirudi katika hadithi ya Mtume sallam, anatueleza vipi watu katika umri kama huu, mambo kama haya yamewafika, siri ni ipi katika watu kama hao? Ndio Mtume sallam anatuambia al-abdul muslim, mtu akiwa ni mtu amejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, mtu ana imani yake, mtu ana dini yake. Idha balagha 40 sana, anapofika miaka 40, khafafa Allahu ta'ala hisabu, Mwenyezi Mungu sasa anamkhafifishia ile hisabu, inakuwa uzito yale madhambi ni Mwenyezi Mungu anakukhafifishia, inakuwa anakufanyia takhfifu. Wa idha balagha 60 sana, na anapofika miaka 60, anasema razaqahu Allahu ta'ala al-inaba ilayhi, Mwenyezi Mungu sasa anaanza kumletea fikra ya kujua sasa yuko karibu sana na Mwenyezi Mungu, nifanye nini ya kunisogeza karibu na Mwenyezi Mungu? Hapo amefika miaka 60. Sasa anaanza, Mwenyezi Mungu ataniweka wapi? Nimefanya mangapi ya kumkasirisha Mwenyezi Mungu? Nifanye nini Mwenyezi Mungu aridhike na mimi? Anasema idha balagha 70 sana ahabbahu ahlu sama, anapofika miaka 70 basi katika mbingu watu wanampenda. Yaani ule mzee sasa anahurumiwa na wale walo juu katika mbingu, malaika na nini, huona mzee mzee, mtu mzee, mtu mzima, wanakuwa namna hii. Wa idha balagha 80 sana, na anapofika miaka 80, thabata Allahu hasanatahu wa maha sayiatahu, Mwenyezi Mungu yale mazuri aliyoyafanya huwa anayathibiti katika vitabu, hayafutiki tena. Na yale makosa aliyoyafanya, ikiwa yuko katika njia ya Mwenyezi Mungu ya sawasawa, tunazungumzia al-abdul muslim, mtu ambaye yuko katika njia sawasawa, Mwenyezi Mungu anampamba na haya mambo ambayo ana Mtume salama anatueleza. Yaani katika ule umri wake, kila ukiendelea na ibada, kila ukikumbuka, kila nini, Mwenyezi Mungu anakupamba na sifa kama hizi, unabadilika pole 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 pole. Sasa hapo anasema unapofika miaka 80, yale mema yako sasa yamedumu, yameshaingia. Kila ukiona unashukuru Mwenyezi Mungu, na kila ukiona mabaya yako unajuta. Na kule kujuta ndio tauba, kuleta tauba kwa Mwenyezi Mungu. Anadamu tauba, Mtume salama anatuambia kila watu wanapojuta huwa ndio wanaleta tauba. Anasema wa idha balagha 90, wa idha balagha 90 sana, mtu anapofika miaka 90, ghafara Allahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Anadumu katika ibada na amefika miaka 90, basi Mwenyezi Mungu umsamehe yale aliyoyatanguliza mabaya na yale ambayo pengine kwa ule umri wake. Hizi ni neema Mwenyezi Mungu anampa mtu katika umri. Kila umri unapokuwa mkubwa na awe ameshikamana na dini, basi Mwenyezi Mungu anampamba na sifa kama hizi. Washafa'ahu Allahu ta'ala fi ahli baiti, na Mwenyezi Mungu kila akiwaombea watu wake, Mwenyezi Mungu anakubali ile dua. Ndio naambiwa dua ambazo Mwenyezi Mungu hazirudishi nyuma ni dua ya mzazi kumwombea mtoto wake. Ukimuombea mtoto wako awe mtoto mzuri na wewe ni mtu mzima, basi Mwenyezi Mungu ukubali ile dua. Ukimuombea Mwenyezi Mungu ampe riziki, amfungulie milango ya khairi, Mwenyezi Mungu ukubali ile dua yako. Ndio tunaambiwa la tad'u ala anfusikum wala tad'u ala auladikum, msijiombee mambo mabaya wala msiwaombee watu wenu mambo mabaya. Wengine ukasirishwa akamlaani mtoto, wengine ukasirishwa akazungumza maneno mabaya juu ya watoto. Hiyo ndio hazina yako. Kwa nini ukasirike ufike kiwango kama kile? Lazima ufikiri, mimi nikiondoka huyu mtoto atanikumbuka kwa dua, huyu mtoto yale niliyoyafanya mazuri, kama nimejenga msikiti pengine hata atasimamia ule msikiti uzidi kutoa matunda mazuri. Kama nimechimba kisima pengine atasimamia kile kisima kizidi kufanya, kizidi kunufaisha watu. Kwa hivyo mtu anapofika umri kama huu, ni watu wakimwendea Ni mtu anakaa pengine anafanya ibada zake, anavuta uradi, ni watu kumwendea kumwambia shekhe, bwana tuombee dua, tuombee Mungu aondoshe balaa, tuombee Mungu hii, mambo kama haya. Inakuwa mtu pale, hiyo ni neema Mwenyezi Mungu amempa. Katika hayo ndio mapambo amewapamba watu wanaokuwa na umri mpaka unafika umri mkubwa namna ile. Na anapofika miaka 100 anasema Mwenyezi Mungu humtaja kuwa asirullahi fi ardhihi, huyu ni mateka wa Mwenyezi Mungu katika ardhi yake. Yaani amemfikisha umri ambao sasa hana isipokuwa akiinuka, bismillah, mnyonge, akitaka kukaa akipumzika, alhamdulillah. Yani huyu ni asirullah fi sama, yani anachokiona mbele ya macho yake sasa ni Mungu peke yake. Haoni gari uzuri wake, haoni wanawake uzuri wake, haoni majumba uzuri wake, haoni chochote. Yeye sasa ni asirullahi fi ardhihi, ni mateka wa Mwenyezi Mungu katika ardhi yake. Sasa yeye ni Allah, Allah, Allah. Na umri kama huu katika zama zetu wachache wanafika. Kwa hivyo Mungu akikufikisha umri kama huu, wewe ni kama zawadi kwa walobaki. Ukiwaombea dua Mungu anakubali. Ukizungumza maneno mazuri Mwenyezi Mungu anakubali. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia tunanyeshewa mvua, tunaletewa neema, matunda, mimea, mali, watoto tunapata. Kwa sababu gani? Anatuambia laula atfalu rudha, lau sio wale watoto wadogo ambao wananyonyeshwa, washuyukhun ruka, na wale mashekhe ambao wananyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, walbahaimu ruta, na wale wanyama ambao kazi yao ni kula tu, watolewe wale warudi, hawana chochote, kazi yao ni kwenda kulishwa na kurudishwa, kulishwa na kurudishwa. Anasema ma suku minha ahada, hatungenyeshewa hata na mvua. Hii vitu tunapata kwa sababu ya hao watoto wadogo wanaonyonya. Rehma hupatikana kutokana nao. Mnyonyeshe mtoto vizuri, mlee vizuri mtoto mdogo, mtizame vizuri. Sheikhun ruka, mzee yule mwenye kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, hawa watizame vizuri. Na wanyama pia watizame haki zao, kwa sababu wanyama pia wanasababisha. Wakati mmoja Nabii Suleiman ametoka na watu wake, wanakwenda kuomba Mwenyezi Mungu alete mvua. Wakafika mahala pale, Nabii Suleiman akaona, kwa sababu Nabii Suleiman Mwenyezi Mungu alimpa ufalme mkubwa sana, akitawala majini, wanadamu na wanyama pia, kila kitu. Nabii Suleiman akinini, hata hewa akiitumia namna anavyotaka. Walipofika mahala akamwona yule dudu naml, yule dudu chungu yule anaitwa naml, ameinuka juu ya lile juba lake walojenga wao huishi chini. Naml ni wale wadudu hutoka wakati mvua ikinyesha, pengine wakati nini. Yule anaomba Mwenyezi Mungu alete mvua. Nabii Suleiman akasikia, akaambia irji'u, rudini, turudini jamaa. Wakamuuliza, tumetoka kuja kuomba Mwenyezi Mungu alete mvua, tena turudi kwa sababu gani? Akaambia faqad kufitum biduai ghairikum, Mwenyezi Mungu amewatosheleza na maombi ya mwingine asiokuwa nyinyi. Hakujua ni nani huyo mwingine asiokuwa wao, ilikuwa ni mdudu yule chungu. Kwa hivyo pia wanyama tukiwatizama vizuri katika hii ardhi, tutizame wazee vizuri na watoto wale wadogo tuwatizame vizuri, huwa ndio sababu mvua inapatikana, ndio sababu mimea inaota, ndio sababu nchi inakuwa na amani, maradhi yanaondoka na mambo kama haya. Kwa hivyo umri wa mwanadamu ni huo. Na katika malezi kuna mafunzo makubwa sana ambayo tutarudi kuendelea kueleza vipi watoto wetu tutawalea wawe watoto ambao watakuwa watu ambao wanaelewa wanatoka wapi na wanakwenda wapi, walikuwa nini na watakuwa nini na mwisho wao ni nini. Malezi ndio yanaleta haya mambo yote. Ndio huyu bwana Ukba bin Abi Sufyan alimpeleka mtoto wake kwa mlezi, akamwambia nimekuletea huyu mtoto umlee. Akamwambia ukitaka kumlea mtoto wangu, kwanza islahu nafsik, wewe mwenyewe uwe mzuri, kwa sababu yale unayoyafanya ndio huyu mtoto anayaona na anayaiga na anayafata.
Kwa hivyo ule uzuri wako ndio utamsaidia huyu mtoto. Tukiwa wabaya, leo tunasema dunia mbaya, sio watoto, ni sisi. Toka watoto wakiwa wadogo tumewalea vipi? Tumewalea namna tulivyoamrishwa, namna tumefunzwa. Ikiwa hatukuwalea, tusilaumu kuwa watoto wameharibika. Sisi ndio tumeharibika kwa sababu tuliacha yale tulioamrishwa kuwafanyia watoto kutokana na kila stage wanayokuja. Ni nini inahitajika akiwa umri huu? Ni nini inahitajika akifika hapa? Ni nini inahitajika akifika? Hayo ndio ya muhimu ya sisi kuzingatia. Kwa haya inshallah Mwenyezi Mungu atie tawfik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.